Sisi kama jamii ya Mkisii tuko ndani ya Kenya Kwanza, na sisi hatuwezi nunuliwa na pesa nane. Na tunaambia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa heshima kubwa, wewe unaenda kuretire, miaka yako 10 imeisha. Tafadhali wacha kutulazimishia statue. You are forcing a statue on us. If you really wanted Raila Odinga, ungesupport Raila Odinga 2007, 2013 na 2017. Wacha kulazimishia sisi wakati amezeeka mpaka amekuwa statue. Unataka mzee wa kulala ndio uweze kuendelea kuongoza kutoka nyuma. Sisi kama jamii ya Mkisii tumekataa kupangwa. Nyinyi mnapangwangwa? Nyinyi mnapangwangwa? Wakati wa umetumia intimidation, umejaribu kuintimidate watu, umejaribu kufuta watu kazi kwa sababu hatutaki kusikiza maneno ya kufuata mzee wa kitendawili. Na leo tunakuambia kwa heshima kubwa, tafadhali, mimi ni mbunge na mimi ni kijana mdogo. Wewe ulisema wewe utakuwa manager wa kampeni ya Raila Odinga. Unajua ukikuwa manager wa campaign na mimi tutatoshana. Na mimi sitaki kubishana na wewe, na wewe ni rais. Wewe jiweke kando, kwa sababu ukiingia kwa campaign, mimi utakuwa umekuwa kijana ya mkono ya Raila, na mimi ni kijana ya mkono ya Ruto. Kwa hivyo mimi nitajibu wewe, na mimi sitaki kujibu rais. Wewe kuwa na heshima, ukae nyumbani, kwa sababu sitaki kujibishana na rais. Kwa sababu ukienda ukampenia Raila na uongee matope, na mimi nitasimama niongee matope juu yako, na wewe ni rais. Sasa si uweke aibu yako kando, utulie nyumbani, wacha kulazimisha watu, wacha kulazimisha Kalonzo aingie Azimio, wacha kumnunua na pesa ya tax. Na wakati hapa wananchi wanaumia, mbolea imepanda juu, watu wananunua mbolea 6,000 na mnaanza kututumia. Mnaambiwa muendelee na serikali, ati Uhuru aendelee kuongoza na nyuma Raila akuwe president. Unajua Raila akikuwa president ni Uhuru ndio rais, na wakati wa Uhuru ndio tumeumia zaidi, ama namna gani?